Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema katika serikali yake hakuna aliyemtawala bali kuna watoa huduma kulingana na ahadi zilizotolewa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo endapo kuna mwananchi atakosa huduma stahiki anapaswa kutoa taarifa. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Rais Samia ameyasema hayo mara baada ya kuwasili mkoani Njombe akiwa sambamba na baadhi ya mawaziri, huku waziri wa kilimo Hussein Bashe akiwatangazia wakulima wa zao la parachichi mkoani Njombe juu ya kuanzishwa kwa bei elekezi katika zao hilo kwa msimu ujao kama ilivyo kwa mazao mengine hapa nchini.
Niwahakikishie, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ya huduma. Huku juu hatuna watawala. Kwa hiyo mkuu wa mkoa sio mtawala, DC sio mtawala, mkurugenzi sio mtawala, ni wahudumu wa kuhudumia watu, na kama hawafanyi hivyo mtuambie haraka, kwa sababu wote sisi tumekula kiapo kuhudumia watu. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba yale yote tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi tutajitahidi kuyatekeleza kwa kiwango kikubwa sana kadri Mungu atakavyotuwezesha. Lengo ni Tanzania yote ipate maendeleo, tunyanyuke, nchi yetu itajike ulimwenguni, watu wote wawe na furaha, uchumi ukue na maisha yaendelee.
Mheshimiwa Rais, hapa mkoa wa Njombe na wilaya ya Wanging'ombe, Mheshimiwa Rais, kama alivyosema ndugu yangu Festo, ni wakulima wa parachichi kama alivyosema waziri wa viwanda. Na mwaka huu mmepata shida, bei ilianza kwa shilingi 2000 lakini ilishuka mpaka shilingi 800, si ndio? Nataka niwahakikishie zao hili katika nchi yetu lilikuwa zao jipya, lilikuwa halina mwongozo, halina nini? Lini tunafungua soko la parachichi ya Fwete? Lini tunafungua soko la Hasi? Na msimu unaisha. Huwa mnasikia kwenye korosho tunafungua msimu, tunafunga msimu, si ndio? Huwa mnasikia kwenye pamba tunafungua msimu, tunafunga msimu, si ndio? Mnasikia kwenye tumbaku tunafungua msimu, tunafunga msimu, na tunatoa bei elekezi. Kuanzia msimu ujao tunaanza utaratibu wa kutoa mwongozo wa biashara ya parachichi katika nchi yetu, na tutaweka magredi. Tutaweka nini? Gredi ya juu mpaka gredi ya wapi? Ya chini, na kila gredi itakuwa na mwongozo wake na bei yake, na tutazindua mwanzo wa msimu na kufunga msimu. La pili, wakulima mnanunua miche ya parachichi shilingi ngapi sasa hivi? 5,000, 6,000, si ndio jamani? Serikali ya Mama Samia imetoa maelekezo, tunaanza kuweka vitalu, na nimwombe mkurugenzi wa halmashauri ya Wanging'ombe, andaa kitalu, sisi wizara tutakuletea parent seedlings za kuanzia ili tuzalishe miche tuwape wakulima kwa ruzuku isiyozidi shilingi 2,000. Haya ndio maelekezo ya Rais.
Awali mbunge wa jimbo la Wanging'ombe ambaye pia ni naibu waziri wa TAMISEMI Festo Dugange alitoa malalamiko ya wakulima parachichi juu ya kushuka kwa bei ya zao hilo.
Changamoto nyingine ambayo naomba Mheshimiwa Rais utusaidie kwa mapenzi yako Mheshimiwa Rais, Wanging'ombe tunalima zao la parachichi na ni zao la biashara na ni zao la kimkakati, lakini bei ya parachichi Mheshimiwa Rais, ninatambua jitihada ambazo umekuwa unazifanya, lakini ninakuomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, kupitia wizara husika waone namna ya kutunyanyua kiuchumi kwa kuboresha angalau kustabilize soko la parachichi, manake inaanza 2000 kwa kilo mpaka sasa inauzwa kilo moja shilingi 800. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana tusaidie katika eneo hilo.
Ashatu Kijaji ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, ameeleza kwa namna walivyoweza kulifikia soko la zao la parachichi pamoja na mikakati iliyopo.
Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze sana wewe mwenyewe kwa kazi kubwa unayoifanya ya diplomasia ya uchumi kutafuta masoko kwa ajili ya mazao ya wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, kupitia diplomasia ya uchumi ni kwa mwaka huu wa fedha uliokwisha tumeweza kuuza nje ya nchi zaidi ya tani 40,000 za parachichi, jambo ambalo halikuwahi kutokea huko nje. Mheshimiwa Rais, huo ni mwanzo mpya ndugu zangu wana Wanging'ombe, Na Mheshimiwa Rais amedhamiria kubadilisha hali ya mazao yetu hasa masoko huko nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, kupitia maelekezo yako, ndani ya siku mbili hizi tumekuwa na mjadala sasa wa kuona parachichi zetu kutoka Njombe, parachichi zetu kutoka Tanzania zikiingia soko la Ulaya sasa. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi nzuri, na kupitia majadiliano hayo ni imani yangu thamani ya parachichi zetu kutoka hapa Wanging'ombe inakwenda kuongezeka. Wanging'ombe oye! Mheshimiwa Rais, lakini kupitia maelekezo yako umesema pia usingependa kuona sana tukiuza nje ya nchi mazao yetu ambayo bado ni bidhaa zinatoka shambani na kuuzwa nje ya nchi moja kwa moja. Umetuelekeza tufikirie na tuje na suluhisho. Na ndani ya wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Rais, tumeweza kutengeneza mashine za kuchakata zao letu la parachichi pamoja na wawekezaji wanaokuja kuwekeza, lakini tunataka tuwawezeshe vijana wa Wanging'ombe waweze kuchakata wenyewe mazao haya wakiwa hapa Wanging'ombe, wapate ajira wakiwa shambani, lakini wapate ajira kwenye viwanda vyao vidogo vidogo.